Shirika la Nyumba la Taifa NHC limesema linaendelea kukusanya kodi zake za nyumba zake kila mwezi. Nyumba hizo zinaingiza shilingi bilioni 8.3 kwa mwezi. NHC wamesema hadi sasa wanadai malimbikizo ya kodi ya jumla ya shilingi bilioni 26 kutoka kwa wapangaji wake, na kwamba shirika limeanza kufanya mapitio ya madeni hayo kwa kuyahakiki, lengo likiwa ni kubainisha kila mdaiwa na mahali alipo, ili mwezi Januari mwakani shirika lianze kampeni kabambe ya kukusanya madeni hayo. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na meneja kitengo cha habari na uhusiano NHC Muungano Saguya.
Shirika la Nyumba tumeendelea kusimamia rasilimali nyumba. Tuna nyumba takriban 18,622 katika nchi hii, na sisi ndio wapangishaji wakubwa wa nyumba, ingawaje kwa maana ya totality sisi tunamiliki kama 1% tu ya nyumba za nchi hii. Kwa upande wa usimamizi wa milki, shirika limeweza kufanikiwa kutengeneza mpango wa matengenezo ya nyumba wa miaka 5 ambao umeanza kwenye mwaka wa fedha 2021/22 na utaishia 25/26. Mpango huu unakuja kutengeneza nyumba zetu zote kwa ukubwa wake kabisa. Tunaondoa paa, tunabadilisha sanitaries za ndani zile, tunabadilisha mabati na nini. Kwa hiyo nyumba zinakuja kuwa za kisasa kabisa. Na katika hilo kwa mwaka huu wa fedha tumetenga shilingi bilioni 8.5 kutengeneza nyumba kwa kuanzia nyumba 380 katika mkoa wa Dar es Salaam na Kilimanjaro, na maeneo mengine baadaye yataendelea. Lakini huu mpango wa miaka 5 huu utatumia shilingi bilioni 50 ili kuweza kukamilisha azma hii ya kutengeneza nyumba. Tutatumia shilingi bilioni 50. Kwenye swala la ukusanyaji wa kodi, tumeendelea kukusanya kodi kila mara. Billing yetu kwa mwezi ni kama shilingi bilioni 8.5 kila mwezi. Lakini pamoja na hayo, bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya wapangaji ambao sio waaminifu, ambao wanadaiwa takriban shilingi bilioni 26. Tumekwisha anza mazungumzo na wapangaji hao, ikiwemo taasisi za serikali, ili kuweza kukusanya kodi na malimbikizo yote. Na ndio maana nimewaita hapa kwamba kufikia Januari, Mungu akitujalia kuona mwaka 2022, shirika litaanza mpango kabambe wa kukusanya madeni yake yote. Haya ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya bodi, ni maelekezo ya management kwamba hizi kodi za serikali ambazo ziko kwa wapangaji wasio waaminifu zitaenda kukusanywa. Ni kodi ambazo zikikusanywa zote zina uwezo wa kujenga nyumba zingine 450 na kusaidia Watanzania wengine kupata makazi. Ni kwa muktadha huo basi hatutakuwa na msalia mtume kwa mtu ambaye hawezi kulipa kodi. Tutaanzisha kampeni ambayo pia itahusisha vyombo vya habari. Hivi sasa tunachambua madeni hayo, ni nani ni nani anadaiwa kiasi gani, tujue kama wapo, kama wako hai, kama wako sehemu gani. Tunashirikiana mamlaka zingine kama NIDA pamoja na BRELA kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa zote za muhimu, hasa kwa watu ambao walitelekeza nyumba na kuacha madeni makubwa. Kazi hiyo tutaifanya kwa nguvu zote na kwa kutumia vyombo vya habari kuweza kuwafichua watu wote ambao wanadaiwa kodi ya nyumba, tuweze kurecover hizo bilioni 26 ambayo ni kodi ya serikali muhimu kabisa kwa ajili ya kujenga nyumba zingine kwa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia mwezi Januari tutaanza zoezi hilo na kuendelea. Tutaweza kutoa matangazo mbalimbali na tutatengeneza mpango wa kukusanya kodi hiyo na tutawajulisha waandishi wa habari. Lakini pia shirika, ili kudhibiti habari ya watu kulimbikiza kodi, tunafikiri tunakuja na mpango wa kuwa na hizo zinaitwa smart locks au vitasa janja. Hivi ni vitasa ambavyo tutafuata zile sheria za upangaji kama kawaida, na kwa hiyo mtu akiwa amedefault, akiwa hajalipa kodi kwa muda unaotakiwa, tutampa notisi kisheria, ni siku 30. Baada ya hapo atapewa, kama hajalipa anapewa notisi na dalali wa mahakama siku 14. Baada ya siku 14 hizo Utaratibu wa kumfungia, zile kufuli zitajifunga automatic. Kwa hiyo ina maana hawezi kuingia ndani wala kutoka.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Diana TZA.